Tumsifu Yesu Kristo. Basi tunamshukuru Mungu tena kwa nafasi nyingine ambayo ametupa ya kuweza kusimama mbele zake na kumsikiliza, lakini zaidi kumwomba Yesu Ekaristi awe pamoja nasi katika majiundo yetu haya ya kiroho ambayo tumeanza siku ya jana. Tunapokutana naye, basi tunaendelea kumwomba aendelee kufungua milango ya baraka na neema kwenye maisha yetu. Jana tulijifunza somo linalosema maneno yaliyoua hatima ya wakuu, vita ya maneno iliyoua hatima ya wakuu, kwamba neno linaweza likakusogeza kwenye hatua moja kwenda nyingine, lakini neno hilo hilo linaweza likakukwamisha miaka na miaka. Nishuhudia watu ambao wamekutana na maneno magumu kwenye safari ya maisha yao, na yale maneno yakageuka kuwa ukuta wa kutimiza ndoto zao. Lakini tumekutana pia na wengine ambao wao walikuta wepesi wa maneno kwenye safari ya maisha yao, na hivyo wao ikawa rahisi kufanikiwa. Lakini wengine walikutana na maneno magumu sana, nayo maneno yakawashikilia, yakashikilia familia, yakashikilia ndoto za watu wakuu kwenye familia, na wakajikuta wanataabika kwenye mazingira hayo hayo miaka na miaka. Kwa hiyo ni muhimu sana, ukitaka kujua vita ya maneno, angalia mtoto ambaye amekulia kwenye mazingira ambayo kila siku mzazi wake anamwambia hauwezi, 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 hauwezi. Hata sisi bara la Afrika ni bara ambalo lina rasilimali za kila aina, bara ambalo lina watu wenye akili nzuri, wabunifu, lakini angalia, ni bara ambalo limedumaa sana. Kwa nini? Afrika tulishambuliwa na vita ya maneno na tukashindwa kuishinda ile vita ya maneno. Inaonekana kwamba Mwafrika hawezi chochote, yaani kwa maneno tu akawa anaambiwa, na hiyo mentality imekuwepo mpaka leo. Utasikia mtu anasema hapa angekuwa mzungu angeweza, lakini ngozi nyeusi haiwezi. Na ni jambo lile lile ambalo Mtanzania angeliweza, uwekezaji ule ule ambao Mtanzania angewekeza na akaleta faida kubwa kwa Watanzania, lakini anakuja hata mwenye rangi tofauti, ana mtaji kidogo, lakini anasikilizwa kuliko Mtanzania mwenye mtaji mkubwa. Kwa nini? Vita ya maneno ilidhoofisha hata uwezo wa Afrika wengi kuto kujiamini kufanya mambo makubwa kwenye maisha yao, kwa sababu tu nipo maneno yaambia kwamba hauwezi. Na kweli Mwafrika akajiweka kwenye hiyo engo kwamba hawezi. Vita hiyo haikuishia kwenye maisha ya huyo Mwafrika, ilienda mpaka kwenye familia yake. Kwa hiyo tumetoka kwenye familia ambazo tutakutana na wazazi ambao wanawaambia tutaona kama mtafika mbali, tutaona kama mtakuwa na juhudi kama ambazo nimekuwa nazo mimi, tutaona mtakuwa na uwezo kiasi gani, tutaona. Yaani kuna maneno magumu sana, na neno lolote ambalo linatamkwa huwa linaumbika, kwa sababu hiyo ni kanuni ya kiumbaji. Ndio maana hata jina ambalo unalitumia leo ni maneno, ni muunganiko wa maneno wa silabi. William ni muunganiko wa herufi kadhaa, tena muunganiko wa maneno. Kwa hiyo ni vizuri sana tukawa makini sana namna ambavyo tunaweza tukajitumia hayo maneno yakaleta faida kwenye maisha yetu na hatima ya maisha ya vizazi vyetu. Ni muhimu sana. Ni Nilikutana na dada mmoja, daktari bingwa, ana almost miaka 40 au 38, amekuwa daktari bingwa kwa muda mrefu sana, lakini alikutana na changamoto akawa kwenye almost miaka 12 kwenye ndoa akiwa hana mtoto. Kilichotokea ni kwamba amezunguka kwenye hospitali nyingi sana akitaka kugundua kwamba ana changamoto gani ya kisayansi inayosababisha asipate ujauzito, lakini kila hospitali alikuwa anaenda alikuwa anamwambia uko sawa, mbegu za mume wako kutungisha mimba ziko sawa, na wewe binafsi uko sawa, lakini hatuelewi kwamba umeshikwa kwenye eneo gani. Amezunguka kila wakati, lakini kumbe yule daktari maskini wa Mungu akiwa kwenye umri wa miaka almost kama 12, 13, akiwa mtoto tu, kuna namna alifanya baba yake mzazi akamwambia, wewe, nafikiri baba yake ni kama alikasirika, akajikuta tu ametamka, akamwambia, wewe, kwa tabia hii ulionayo hautakuja uzaa. Nina uhakika hata huyu baba yake mzazi alikuwa alishasahau hicho alichokitamka, lakini shetani alisubiri tu adake lile neno alitumia aliweke kwenye matumizi yake. Kwa hiyo likawa limemshikilia pap. Baba yako alisema utazaa, huyo huyo aliyekupa jina, huyo huyo aliyekulea, huyo huyo aliyekulisha, ni huyo huyo amesema utazaa. Na kweli katika miaka hiyo yote huyo daktari hakuweza kupata ujauzito kwa sababu tu ya neno lilitamkwa kwenye maisha yake na likaleta madhara. Kumbe basi tuyatumie maneno kuumba yaliyo mazuri na kutengeneza yaliyo mazuri. Unajua watu wengi leo wanachokikosa kwenye maisha yao ni maneno ya motisha. Wengine wanachokikosa ni maneno ya baraka kutoka kwa wazazi wao. Wangeweza tu kuambiwa kwamba unaweza, wakaweza. Wangeweza tu kuambiwa kwamba utafanikiwa, wakafanikiwa. Lakini walikosa tu kusikia hilo neno kwamba mwanangu utafanikiwa, mwanangu utaweza, mwanangu utafika mbali. Kumbe siku ya jana tumejifunza hilo somo la vita ya maneno iliyoua hatima ya wakuu. Neno lolote bali unalotamkiwa kwenye maisha yako usije ukaliacha likapita hivyo, au ukaanza kujiuliza kwamba huyu mtu kwa nini amenitamkia hivi. Muda huo huo anapokutamkia neno ambalo unaona kabisa hili ni neno la hatari, lifute. Mwambie kabisa kwamba Mungu, hili linalotamkwa halitakuwa kwangu, halitakuwa, na uhalali wake wote na ufuta. Lakini ukijikuta unasema huwezi kumzuia mwanadamu kuzungumza. Ni kweli hauwezi kumzuia mwanadamu kuzungumza, lakini anazungumza nini? Jifunze kukung'uta maneno mabaya unayotamkiwa kwenye maisha yako. Kuna baadhi ya biashara zimekufa kwa sababu ya maneno, na baadhi ya ndoa zimevunjika kwa sababu ya maneno. Kuna baadhi ya mahusiano mazuri na urafiki mzuri umevunjika kwa sababu ya vita ya maneno. Ulilichukulia tu kawaida, mtu anakuja anakuta mnapendana, unashtukia anakuambia mtaachana tu, tuone mtafika mbali. Unafikiri kwamba ni kawaida. Kuna aina ya vinywa vingine, kuna aina ya watu ambao kwenye ulimwengu wa giza ni makuhani, wana nafasi kubwa sana rohoni. Kwa hiyo wakitamka, wanachokitamka kinakuwa. Unaweza ukachukulia kwamba ni kawaida, lakini kumbe sio kawaida. Wanachokitamka kinatokea. Sasa kama unaamini kwamba unaweza ukatamkiwa baraka, hiyo baraka ikaumba kitu fulani kwenye maisha yako, kwa nini unapotamkiwa neno baya usiamini kwamba linaweza likafanya kitu kwenye maisha yako? Ni kweli hautakiwi kuliamini, lakini hautakiwi kulipuuzia. Ukilipuuzia litaleta madhara, utajikuta hauelewi kilichotokea kwenye maisha yako. Kwa jana hilo ndilo lilikuwa somo letu. Kumbe basi siku hii ya leo au jioni hii ya leo ningependa tujifunze kipengele kingine tena. Tungependa kujifunza somo lingine tena jioni hii ya leo, na ili somo nalopenda tujifunze jioni hii ya leo Kwa wale ambao tunaandika, tunaweza kuandika kichwa cha habari kinachosema familia iliyofungwa kimafanikio. Familia iliyofungwa kimafanikio. Sasa ninapozungumzia mafanikio, sizungumzii tu mafanikio mwilini, nazungumzia mafanikio ya rohoni, mafanikio upande wa ibada, mafanikio upande wa elimu, mafanikio upande wa kiuchumi, mafanikio upande wa kifamilia. Leo ukiweka familia yako kwenye mizani, nini unachokiona? Yaani picha ya kwanza unayoiona kwenye familia yako inakuja picha gani? Hilo litakusaidia. Unaona picha gani kwa ndugu zako waliokutangulia, waliopo na wanaokuja? Unaona matumaini gani? Unaona neema gani ikitokea kwenye familia yako? Unaona furaha gani ikitokea kwenye maisha yako na familia yako? Labda wewe ni mzazi, ikitokea leo haupo, unafikiri itachukua muda gani hicho kizazi chako kuendelea kuishi kwenye njia ya mafanikio ambayo umekuwa ukiishi wewe? Itachukua muda gani? Unajua tuna familia nyingi ambazo kweli ni njema sana, lakini hazina ule mwendelezo wa huo wema kwa muda mrefu sana. Umewahi kugundua hichi kitu kwamba kati ya changamoto ambayo familia nyingi za Kiafrika tunakutana nacho ni kwamba tuna aina ya watu ambao ni waanzilishi wa vitu vikubwa kwenye familia, lakini hatuna aina ya watu ambao ni waendelezaji na wapokeaji wazuri wa vile vilivyoanzishwa kwenye familia. Yaani unaweza ukakuta kuna familia ambayo ndani ya hiyo familia kuna neema ya wafanyabiashara wakubwa, lakini kile kizazi kinapopotea, ule mwendelezo wa ile neema ya ile biashara unaishia pale pale kwenye kile kizazi kilichoanzisha ile neema ya kufanya biashara. Au unakuta pengine familia ina neema ya kuwa na uongozi kwenye nchi, kwenye mataasisi makubwa, lakini unashangaa baada ya kile kizazi kilipopata ile nafasi, pamoja na kwamba kilitengeneza mazingira ya kizazi kingine kuingia kwenye ule mfumo, lakini hicho kizazi kinapoondoka, ule mfumo unapotea. Okay, labda niliweke hivi. Leo unaweza ukajikuta una makampuni umeanzisha, una biashara umeanzisha na inaenda vizuri kabisa, na umeitengenezea miundombinu mizuri kabisa, lakini utashangaa baada ya muda mfupi wewe ukiondoka, hiyo biashara wanaokuja wanaanza upya. Yaani kama vile amezaliwa kwenye familia maskini, lakini amezaliwa kwenye familia ambayo ilikuwa na miundombinu mizuri kabisa. Mwewe kujiuliza kwamba ni roho gani ambayo inawatawala Waafrika kwamba kila wanapokuta mali kwenye familia, lengo lao la kwanza huwa sio kuendeleza zile mali. Lengo lao la kwanza huwa ni kila mtu achukue anachoweza kuchukua, atembee. Yaani hatukai kwa pamoja kwamba hizi mali tunaziendeleza vipi, kwa sababu ni mali ya familia, tunaiendeleza vipi? Lakini unashangaa kwenye kikao cha familia kinachotokea ni kwamba aisee, aliacha mali kiasi gani?
Na kila mtu ajichukulie tu anachoweza kuchukua aondoke. Lakini kusema kwamba tupate sasa mtu anayeweza kusimamia hizi mali kwa niaba ya familia, Afrika huo utamaduni au Tanzania huo utamaduni haupo. Ni kwamba ameondoka basi kila mmoja achukue pasenti zake aondoke. Na kweli watu wanagawana. Unashangaa ule utajiri ambao umetumia mbinu na nguvu na muda kutafuta na kujenga, unashangaa ukiondoka tu legacy yako inafutika. Ni watu wachache sana ambao leo wakirudi duniani watafurahia kile walichokianzisha kama kipo. Hapa Tanzania ni watu wachache sana. Mfano ni Dr. Reginald Mengi. Lakini na yule ndo nakuja kujifunza kwamba kwa nini alikuwa anapenda sana kutoa sadaka yule baba wa watu. Ndio maana miradi yake aliyoiacha mpaka leo ipo kama vile bado yupo. Lakini ukiangalia maisha yake ya kawaida yalikuwa ni maisha ambayo yule baba alikuwa anajitahidi sana kuwekeza rohoni kuliko hata mwilini. Ni watu wangapi ambao waliwasaidia kwenye maisha yao na hao watu wakaacha baraka, maneno ya baraka, matamshi ya baraka kwenye maisha ya huyo mzee na kizazi chake. Unapokutana na mtu unamsaidia, anakuambia ubarikiwe wewe na kizazi chako. Ujue kwamba hiyo baraka haiishi tu kwako, inaenda mpaka kwenye kizazi chako. Lakini tafuta sasa familia zenye aina ya mfumo wa Dr. Reginald Mengi hapa Tanzania, zinaweza hata zisifike 10. Haimaanishi kwamba hawako matajiri waliokuwa hapa Tanzania na leo hawako, wapo, wamekuwepo wengi sana. Lakini leo ukirudi ukaangalia kile walichokitengeneza kwa muda mrefu, utakuta akiba. Hatuna ile tabia ya kuendeleza kile ambacho tumekikuta. Na hii ni kama roho kamili, roho ya kusambaratisha kilichokusanywa, roho ya kutokuendeleza kile ambacho kimetafutwa kwa maombi, kimetafutwa kwa juhudi, kimetafutwa kwa nidhamu, kimetafutwa kwa maumivu makubwa sana. Familia iliyofungwa kimafanikio. Ninaomba tusome kitabu cha Mwanzo. Mwanzo sura ya 22 aya ya 15 mpaka aya ya 18. Mwanzo sura ya 22 aya ya 15 mpaka ya 18. Familia iliyofungwa isifanikiwe. Malaika wa Bwana akamwita Ibrahimu mara ya pili kutoka mbinguni, akasema, nimeapa kwa nafsi yangu, asema Bwana, kwa kuwa umetenda neno hili. Lipi? Alitoa sadaka. Kwa kuwa umetenda neno hili, wala hukumzuilia mwanao pekee, katika kubariki nitakubariki. Na katika kuzidisha nitauzidisha uzao wako kama nyota za mbinguni na kama mchanga ulioko pwani, na uzao wako utamiliki mlango wa adui zao. Hapa ndo pointi yangu hiyo. Na uzao wako utamiliki mlango wa adui zao. Sio adui atamiliki mlango wa uzao wako. Uzao wako utamiliki mlango wa adui. Sasa angalia familia nyingi, milango yao ya mafanikio hawaimiliki wao. Milango yao ya kifursa hawaimiliki wao. Milango yao ya ukuu hawaimiliki wao. Milango yao ya wao kuinuka hawaimiliki wao, inamilikiwa na yule mwovu. Imekuwa vice versa. Lakini Mungu anamwambia Ibrahimu, uzao wako wewe utamiliki mlango wa adui. Maana yake ni kwamba Mungu anamwambia Ibrahimu kwamba uzao wako utakuwa na nguvu Dhidi ya maadui zako, kwamba hakuna adui atakayeinuka akamiliki kizazi chako. Hakuna adui atakayeinuka akaleta madhara kwenye kizazi chako. Mungu anamwambia hivyo Ibrahimu. Sasa kwa nini Mungu anamwambia hivyo Ibrahimu? Mungu hajamwambia hivyo Ibrahimu ghafla. Ibrahimu alikuwa kwanza ametengeneza miundombinu ya yeye kuaminiwa na Mungu, miundombinu ya yeye kusikilizwa na Mungu, miundombinu ya yeye Mungu kumwelewa. Sasa ukitazama sasa, tukirudi sasa kwenye familia zetu, ni nani amesimama kwenye lango la mafanikio ya familia zetu? Ni Mungu gani anayetoa mafanikio kwenye familia zetu? Kwa sababu ukirudi ukaangalia kwenye familia zetu, kuna namna nyingi sana ambayo kuna mateso, kuna hali ya kutokuinuka, kuna hali ya kutokupiga hatua, kuna hali ya kutokuendelea. Maanake ni kama fursa zetu zimeshikiliwa, ni kama fursa zetu zinakuwa controlled kutokea mahali ambapo sisi wenyewe hatupapendi. Kapige picha utagundua hiki kitu kwamba ni Afrika peke yake unaweza ukakuta watu wanafanikiwa wakiwa kwenye umri wa uzee, lakini akipata utajiri kwenye umri mdogo utasikia naambiwa ameingia kwenye vyama vya siri, ameingia kwenye mazingira ya kutoa kafara. Kwa nini? Imezoeleka kwamba ili uwe na hela mpaka uanze kuwa na umri mrefu. Lakini kuna familia ambazo Mungu aliwaamini na wakatengeneza mazingira ya utajiri wakiwa na umri mdogo. Sasa vizazi vyao vimejikuta vimeingia kwenye mfumo wa mafanikio. Kwa hiyo anazaliwa anakuta utajiri upo, kazi yake ni moja tu, kuendeleza, kuulinda na kuhakikisha kwamba huo utajiri unaongezeka. Lakini sisi tunazaliwa kwenye familia ambazo unaanza moja, yaani hata kama umekuta mifumo ipo, unajikuta tu unaanza moja, unaanzisha jambo, unang'ang'ana nalo, mwisho wa siku unaweza hata usifike mbali, ukajikuta umeishia njiani. Hichi kitendo cha adui kumiliki malango ya familia nyingi kimeleta athari nyingi sana. Kuna kitu kimoja Mungu siku moja alinifundisha, na kumbuka tulitofautiana kwenye masuala ya kibiashara. Mimi nilikuwa nimewekeza, na nilipokuwa nimewekeza nikamuita, nikamwambia bana, kwa sababu mimi ninakuwa na mambo mengi sana, kwa sababu tumetoka tumbo moja na tunataka tutoke kwenye hii hali ya umaskini, ninaomba uje usimame hapa kwenye hii biashara. Ilikuwa biashara almost kama milioni 50 hivi nakumbuka. Baada ya miezi 6 ile biashara niliyokuwa nimeianzisha kama ilivyo, nilikuta ile biashara yangu mimi imekufa. Lakini mkubwa wangu ameanzisha biashara ile ile kwa upande mwingine. Kwa akaniambia, biashara yako bana, mahali imekuwa ngumu na nini na nini, ndio hivyo tena. Yaani niliumia sana. Na kumbuka nilijikuta natamka pia maneno magumu. Tena nilimpigia mama yangu, niliogopa kumface kaka. Kaogopa kumface yeye kama yeye. Nikampigia mama. Kaambia mama, mwanao amefanya 1 2 3. Hajui nilivyohangaika nikapata huo mtaji. Sasa ninaomba mama, hata leo ukisikia nimeondoka, nisije nikasikia hata amekuja kwenye kaburi letu langu. Si unajua laana za Kiafrika eh?
Laana zetu huwa haziendi mbali hivyo hivyo. Tumsifu Yesu Kristo. Kwa sababu tu ya ule uchungu. Sasa siku moja nikatoka nikaenda kumwabudu Yesu Ekaristi. Nikiwa mbele ya Yesu Ekaristi namuuliza ambacho kimetokea, nikasikia sauti inaniuliza, angalia kwenye tumbo la mama yako nani amefanikiwa? Nikashtuka. Nikaendelea kusali. Ile sauti tena ikaniitia, kwenye tumbo la mama yako nani kafanikiwa? Nikakaa kitako, nikasema kaanza kupiga picha. Nimepiga picha nikakuta kweli hakuna. Nikarudi tena nikamwambia Yesu Ekaristi, wewe unataka nifanyeje sasa kama hakuna aliyefanikiwa? Unataka na mimi sifanikiwe? Akaniambia kuna zuio ambalo kimsingi liko kwenye njia ya mfumo. Kwa hiyo natakiwa nifanyeje? Kwa sababu nikiwapa mtaji bado wanaweza wakaharibu ule mtaji wakala au wakafanyaje? Sasa nafanyaje? Ikanichukua siku kama miezi 3 ya kusali. Nilipomaliza ile miezi 3, kwanza nikampigia mama tena simu. Nikamwambia mama, nimefuta ile kauli niliyotamka juu ya kaka. Kwa sababu niligundua kwamba inawezekana pia shetani anataka tuendelee kutokufanikiwa kwa mazingira hayo hayo. Kwa baadaye tena akampigia na yeye simu. Nikamwambia bro, naomba unisamehe. Chochote nilichokuwa nimewaza vibaya juu yako, naomba unisamehe. Yaishi. Nikamwomba na Mungu msamaha. Kafuta na yale maneno. Nikamwambia Mungu, naomba yasionekane popote tena, wala asije akaleta madhara kwenye maisha yangu kabisa. Basi nikatulia. Nikaanza mapambano. Siku moja nikiwa na sali, nakumbuka ulikuwa ni mkesha, na sali tu mbele ya Yesu Ekaristi. Nikasikia tena sauti inaniambia, unatamani kweli kufanikiwa, lakini kuna kitu ambacho unatakiwa ukifanye. Kitu gani? Akionekana. Nikaendelea kusali mbele ya Yesu Ekaristi muda mrefu sana. Siku moja tena nimeenda kwa Yesu Ekaristi na sali, niko karibu na yeye kabisa, nikiwa peke yangu. Kumbuka ulikuwa ni usiku. Sasa nikawa naona kama ishara fulani ya damu kwenye mwili na damu ya Yesu Kristo, kwenye ile monstrance. Naona kama ishara ya damu. Nikashtuka nikasema, au ni macho yangu, nimekaa muda mrefu sana sijananili. Nikatoka nje nikaenda kanawa, nahisi kwamba labda ni usingizi, sioni vizuri. Karudi nikaona hali ile ile. Nikarudi kusali. Nikamwambia Yesu, unataka kuniambia nini? Ambacho nilikuja kugundua, nikagundua kwamba wakati familia yangu inajitafuta, kuna aina ya sadaka ambazo watu wengi wamekuwa wakizitoa, na wengine wamekuwa wakitoa pengine kwa nia nzuri, kwenye dhamiri zao, wakiamini kwamba labda ni sehemu salama, lakini kumbe si sehemu salama. Katika mazingira gani? Nakuta kwamba kuna sadaka nyingi sana zimetolewa kwenye upande wa giza. Kwa unakuta mtu anataka kufanikiwa, anataka biashara yake iende, anaenda kwa mganga wa kienyeji, anafanya matambiko, wanachinja Ng'ombe, wanachinja mbuzi, whatever. Lakini wanapochinja yale matambiko hawaya, yani moja kwa moja wanaelekeza kwa shetani, si tena kwa Mungu. Kwa unakuta pia kuna mazuio ya sadaka ndani yake. Pale ndipo nilipoanza kujifunza umuhimu wa kushiriki adhimisho la ibada ya misa takatifu, na napokuwa nashiriki nalihusisha kabisa na maisha yangu. Sasa baadaye tena nikarudi kwa Yesu Ekaristi, akaniambia sasa, kuanzia leo sali misa nyingi sana za binafsi. Pale ndipo nilipojifunza kwamba mimi kwa mfano labda kama na miaka 40, kila mwaka huwa nasali misa binafsi. Kwa mfano kama na miaka 40 nasali misa 40, tofauti na ile ya kusali na watu wote kama tunavyosali Jumapili. Nakuwa na ile ya kwangu private, yaani naweza nikamtafuta padre nikamwambia, "Father, nataka tusali misa binafsi kwa ajili ya kuifungua familia yangu na vifungo mbalimbali." Kwa hiyo nilivyoanza vile, vita ikainuka. Ukipata fursa unasikia maneno yanainuka, ukipata mradi unasikia maneno yanainuka, ukiendelea kusali ndo hali inaendelea kuwa mbaya zaidi. Nikamwambia Yesu, mimi sitakuacha mpaka itakapowezekana. Sasa nini ambacho unaweza ukakifanya endapo unaona kabisa kwamba familia yako kuna mahali imefungwa? Jambo la kwanza, unatakiwa kushiriki adhimisho la ibada ya misa takatifu mara nyingi sana, na ikiwezekana unatakiwa kutoa sadaka kwenye adhimisho la ibada ya misa takatifu mara nyingi sana. Yaani ukiona kwenye familia yako kuna eneo ambalo hamsogei, hilo eneo hauwezi ukalisawazisha kwa juhudi za mwilini peke yake. Mazuio mengi huwa ni mazuio ya kiroho, lakini tunakutana na matokeo yake kimwili. Sasa utatembea mahali pote duniani, lakini hautapata suluhisho. Utakutana na washauri wote wanaoaminika duniani kwamba ni washauri wazuri, lakini siri ule ushauri wao unaweza usifanye chochote kile kwenye maisha yako. Cha kwanza unachotakiwa kukifanya unapochora ramani ya familia yako na ukagundua kwamba kuna hali fulani ambayo mambo hayasomeki vizuri, hiyo ni vita ya kiroho. Kwa hiyo kama ni vita ya kiroho, vita ya kiroho huwa haipiganwi kimwili. Vita ya kiroho huwa inapiganwa kiroho. Unapogundua kwamba kuna hilo zuio, silaha pekee inayoweza kuondoa hilo zuio ni sadaka ya misa takatifu peke yake. Na ndio maana ni rahisi sana familia iliyofungwa na vifungo mbalimbali vinavyoonekana na visivyoonekana kufunguliwa kupitia sadaka ya misa takatifu kuliko kingine chochote kile. Na hiyo ndio silaha peke yake unaweza ukaitumia kwa muda mrefu. Unajua kuna wale wanaambia mimi nimesali sana lakini mbona mambo hayaendi? Sasa kuna wale ambao tunasali tukiwa na matarajio ya haraka haraka kwamba Mungu, nimesali misa 3, nimesali misa 10, mbona hivi vitu haviendi? Lazima ukubali kuwa mvumilivu. Hata Mtakatifu Monica anapokuwa anamwombea mtoto wake Agostino, alitumia almost miaka 14 akiwa anasugua magoti kumwombea. Jambo lolote ambalo tunaliona kwenye familia limekuwa sugu na limetushinda na tumeshindwa kupata ufumbuzi wake, jambo hilo kama wewe ni Mkatoliki utalishinda kupitia sadaka ya misa takatifu. Ni moja ya silaha nzuri sana kama ikitumika vizuri kufungua familia zilizofungwa, na ikiwezekana tengeneza mazingira kabisa ya kuwa na kile kitu kinaitwa family mass, misa ya familia.
Kila baada ya muda hakikisha kama unataka utoboe, ingawa ni wengi wanaweza wasikusupport, wasiwe upande wako, lakini kama wewe unaweza ukafanya hilo jambo, lifanye. Nakwambia hiyo vita inayoinuka utaona maumivu yake kweli, lakini hayo maumivu hayawezi yakapambana na sadaka ya misa takatifu yakaweza. Listi kabisa kwamba Mungu, ninataka nitoke kwenye eneo hili kupitia hapa na hapa na hapa. Mwaka huu mwanzoni kabisa nilikutana na mama mmoja ambaye ana watoto wanne, wawili wa kike, wawili wa kiume. Mtoto wake mmoja alikuwa na masters, aliacha kazi na alikuwa ameajiriwa kazi nzuri sana, aliacha kazi. Na baada ya kuacha kazi akawa anasema nyumbani hamnipendi, wazazi hamnipendi. Ehe. Kwa hiyo akasema hata kanisani mimi siwezi kuanza kusali zile sala za kujirudia rudia tu kila siku, manake misa tunazosali sala za mama yetu salama ale, yeye anasema ni misa sala zinazojirudia rudia. Akasema Akaanza kusoma vile vitabu vya atheist, vile vitabu vya wakana Mungu na zile meditation. Siku hizi kuna kwenye social media sana kuna watu wanajiita African Power na nini na nini, wanaita kutumia nguvu za asili. Akaanza kuwafuatilia wale, akajikuta sasa anaondoka nyumbani, akawaambia msinitafute tena. Kwa hiyo kweli akaondoka nyumbani na akawa hapatikani kwenye simu, alikuwa anapatikana tu kwa njia ya email. Kwa hiyo akitaka kuwasiliana nao anawasiliana nao kwa njia ya email. Mdogo wake anayemfuata wa kike na yeye ana masters, amekuwa mlevi sana. Sasa yule mama akaanza kuzunguka kwenye makanisa, kuzunguka kuzunguka, anaenda kuombewa, sijui anaenda kufanyaje, anaenda kufanyaje, anaenda kufanyaje hivyo. Sasa siku moja akaja akaniambia, mwalimu, kuna hiki na hiki na hiki ambacho nakipitia. Nikamwambia yule mama, sawa, nimekuelewa. Lakini akaniambia, mwalimu, hao watoto wangu wa kike ndo wao wana shida peke yao, lakini nikiangalia upande wa mume wangu, dada zake na mume wangu hakuna ambaye ameolewa na hakuna ambaye amewahi hata kufanikiwa. Wengine walikuwa wanapata kazi wanaacha wenyewe, wengine wamezalia nyumbani hivyo. Kwa hiyo naona zile shida za dada zake na mume wangu ambao sasa ni mashangazi wa watoto wangu, ndo watoto wangu wameathirika kwa mazingira hayo hayo. Sawa. Nikagundua kabisa kwamba kuna shida kwenye eneo la uzao, hasa upande wa kike. Nikamwambia sasa mama, kuna misa unatakiwa usali. Misa ya kwanza kabisa ni ya kuanza kuomba toba na rehema kwenye upande wa uzao wa kike. Na hii misa unasali vipi? Nikamwambia hii iwe family mass mama. Iwe family mass. Na padre wapo, nenda umwambie. Na unapokuwa unataka kushiriki au kusali sadaka hii ya misa takatifu, mwambie kabisa padre intention ya ile misa. Usiseme tu kwamba nimekuja kuomba tusali tu kama tusali. Unapoona kama kuna shida ya eneo la kiuchumi, mwambie padre kabisa kwamba nasali adhimisho hii la ibada ya misa takatifu kwa lengo la kuombea uchumi wa familia. Ninaona familia kama familia tumefungwa kwenye eneo hili la kiuchumi, tuna kifungo cha kiuchumi. Sadaka hii ya misa takatifu ninataka tusali ili kupitia hii sadaka ya misa takatifu Mungu afungue milango yote iliyofungwa tunayoifahamu na tusiyoifahamu ya kiuchumi kupitia sadaka hii ya misa takatifu. Ukitoka hapo ukiona kama ni eneo la ulevi, kwamba familia hii kuna walevi wengi sana na huu ulevi ndio unasababisha watu wasifanikiwe, kwa sababu kila wanapopata pesa hawawezi wakafanya jambo lolote. Mwambie kabisa sadaka hii ya misa takatifu nayo isali, tunataka tusali kama familia, lakini nia ni kuombea hii roho ya ulevi ambayo naiona. Sifa Yesu Kristo. Si kuna mtu ananielewa? Wakati mwingine usiweke mania mengi, Chomoka na kile kimoja ambao unaona kabisa kwamba hii ndio common. Baada ya kubomoa huo ukuta, na wewe utakuwa unatokea huku nyuma sasa, unaanza kusali kwa sababu pia una uhalali. Na kwa nini ufanye hivyo? Misa, sadaka ya misa takatifu ni kafara. Tumsifu Yesu Kristo. Sadaka ya misa takatifu ni tambiko, yani unatambika. Kwa hiyo kama walitambika ili muwe kwenye hiyo hali, na wewe unaenda kutambika. Ndio maana yake sasa. Yaani kama vile unavyoona mtu anaenda kwa mganga wa kienyeji, anaenda anafanya matambiko ili afanikiwe. Sadaka ya misa takatifu ni tambiko la kiroho, ndio maana inaitwa kafara. Kwa hiyo ndio unafanya kafara, si unataka ufanikiwe, ufunguliwe, ndio hivyo. Ila sasa changamoto yetu sisi ni kwamba kuna namna fulani tumeizoea sadaka ya misa takatifu, yani kuona kwamba ni kitu cha kawaida tu yani. Na ndio maana tupate matokeo. Ndio maana tupate matokeo. Lakini kama unaweza ukaitumia hii sadaka ya misa takatifu kuifungua familia yako na vifungo vilivyoifunga, trust me, hakuna jiwe litakalosalia juu ya jiwe. Kwa sababu hapo sasa kama kulikuwa na vita, unajua hiyo vita unakuwa umefanya nini? Umemuuzia Yesu mwenyewe. Yaani umeitoa sasa kwako. Umemwambia Yesu, hii vita sasa imekuwa ya kwako, sio ya kwangu tena. Sasa sisi huwa tunataka tupigane tu sisi kama sisi. Ni vizuri. Lakini kwenye ulimwengu wa kiroho unahitaji backup. Yaani unahitaji msaada. Na huo msaada unamkimbilia yule anayeweza kukupa huo msaada, ambaye ni Kristo mwenyewe. Kwa hiyo unaweza ukatumia sadaka ya misa takatifu kama silaha ya kufungua kila aina ya vifungo vilivyoifunga familia yako kiroho, kimwili, kiuchumi, kiafya, kitabia. Sadaka ya misa takatifu ni silaha. Ni silaha ambayo unaweza ukaitumia kuangamiza kila aina ya silaha za adui zilizoinuliwa kwenye ulimwengu wa kiroho kuangamiza. Ndio maana familia ambazo zinajua kuitumia silaha hii ya misa takatifu zimebaki kuwa salama. Kwa kila unaposhiriki adhimisho la ibada ya misa takatifu, shiriki hilo adhimisho kimkakati ukiwa na lengo. Usishiriki tu kwa sababu ya kufuata mkumbo. Mwambie Mungu, leo naposhiriki adhimisho hili la ibada ya misa takatifu, nashiriki kwa kuombea hili eneo ambalo naona familia yangu imefungwa. Unamhusisha Mungu kwa mapito unayopitia kupitia sadaka ya misa takatifu. Ya Mungu nakipitia hichi. Ninakipitia hichi. Lakini ninaomba kupitia sadaka hii ya misa takatifu, ninaomba ufungue mafumbo yote niliyoshindwa kuyafumbua kwenye maisha yangu. Ndio maana tunapoanza adhimisho la ibada ya misa takatifu, utasikia padre anatualika kwa kusema, naomba tushiriki mafumbo haya matakatifu. Kwa hiyo sadaka ya misa takatifu ni fumbo kubwa linaloweza kufumbua kila aina ya mafumbo yaliyofumba maisha yako kwenye uchumi, kwenye afya, kwenye familia, kwenye kazi, kwenye eneo lolote ile. Ni kweli kwamba hauwezi ukajua adui anatumia silaha gani kuangamiza maisha yako, lakini kupitia sadaka ya misa takatifu unaweza ukajua hizo silaha, kwa sababu umemruhusu Kristo mwenyewe. Kwa hiyo kifungo chochote unachokiona kimeifunga familia yako, kifumbue kupitia sadaka ya misa takatifu. Haya mafungo mengine hayataondoka kama usiporudi.
Chanzo chenyewe ambacho hicho chanzo ni Kristo mwenyewe. Unampata vipi? Kupitia maabudu matakatifu kama ambavyo tunaenda kuabudu muda huu, kupitia sadaka ya misa takatifu. Unaweza ukataja litania ya makosa yaliyofanyika kwenye familia yako kwa kuambiwa kwamba baba yako alifanya hivi, mama yako alifanya hivi, dada yako alifanya hivi, kaka yako alifanya hivi, ndio maana mnapitia haya maisha. Sawa, kama ulifanya hivyo, wewe unatakiwa kufanyaje? Umeshafanya na kweli hayo madhara mnayaona na yanatokea na yanawakuta na yanawasumbua. So unafanyaje? Lazima na wewe ufanye. Na utafanyaje? Utafanya kwa kumhusisha Kristo kupitia sadaka ya misa takatifu. Ngoja niwape ushuhuda wa mwisho tuingie kumwabudu Yesu Ekaristi. Baba yangu mdogo, yeye huyo baba yangu mdogo na baba yao ni mmoja, ila mama tofauti. Ina maana babu alikuwa na wanawake wengi. Kwa hiyo ndo wamebaki wachache kwenye familia. Sasa mimi nilipoanza kujitafuta, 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 kumbe kuna mahali niligusa. Sasa yule babu mdogo akaanza kwenda kwa waganga. Sijui kilichomfanya aende, mimi sijui. Na nilikuwa sijui mpaka hapo. Ameenda kwa mganga wa kwanza. Kwa kuna namna fulani nilikuwa natengenezewa matukio sana kwenye maisha. Nilikuwa nimegusa. Na wapi nilipokuwa nimegusa? Babu yangu mimi kwa Kikurya wanaita umusubi. Umusubi, yani ni kama alikuwa kama alifikia kale kacheo fulani kama kauchifu fulani hivi. Kwa hiyo kwenye kale kacheo kuna ibada fulani huwa zinafanyika, anasimikwa, yani ni wale wazee wa kwa lugha hii naweza nikatumia wale wazee wa kimila, neno zuri, wale wazee wa kimila. Kwa hiyo alifikia hiyo level hapo sasa. Ingawa sasa ukiuliza kwenye familia wanakuambia kwamba level hiyo sio ya uchawi, hakuna kitu kama hicho. Kwa sababu huwezi ukawa chifu mzee wa kimila kama haujui dawa wengine hawana. Kwa hiyo it's like na alikuwa anapenda sana, nafikiri alimwachia huyu mzee, alikuwa anamuonesha onesha madawa dawa. Sasa ameenda, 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 ameenda. Akaanza kunitafuta. Akienda anaambiwa kwenye huo ukoo wenu kuna mtu fulani ambaye sio mzuri sana. Tazame huyu hapa, huyu hapa, huyu hapa. Maana yake ni mimi sasa. Sasa mimi sijui ni mafunuo, sijui ni nini, anyway, sijui niliwekeje. Mimi kila nikisali sadaka ya misa takatifu, kila nikishiriki misa, naposhiriki misa, kila naposhiriki huwa kuna sala zangu na sala. Kwa mfano, huwa namuomba Mungu kwamba nguvu ya misa hii takatifu ninayoishiriki sasa hivi, hii nguvu ninaomba iwe nguvu yangu kiroho na kimwili. Msifu Yesu Kristo. Kibali cha misa hii takatifu ninaomba kiwe kibali changu kiroho na kimwili, kama misa hii takatifu inavyokubalika duniani na mbinguni. Ninaomba na mimi maisha yangu nikubalike duniani na mbinguni, kama misa hii takatifu inavyoheshimiwa na maskini na tajiri na kiongozi na yeyote. Unajua sadaka misa takatifu inaheshimiwa, eh? Kila kiumbe kinaiheshimu hiyo sadaka misa takatifu. Kwa mimi kuna namna huwa najiconnect na zile nguvu. Zile nguvu ambazo zinaweza zikabadili vipaji vya kibinadamu kutoka kuwa vipaji vya kibinadamu kuwa mwili na damu. Zile nguvu zinazobadili vile vipaji zile sasa, naomba Mungu, nguvu hizo hizo zinazobadili hivi vipaji vya kibinadamu kuwa mwili na damu yako, hizo nguvu Ziwe za kwako, na hizo nguvu zibadili nguvu zozote za giza zinazofuatilia maisha yako. Sifu Yesu Kristo. Usisali kizembe, hapa ni mjini. Hapa ni wapi? Hapa ni mjini, utapitiwa. Basi hivyo. Sasa yule baba mdogo baadaye alikuja kuniomba msamaha, na nilikuwa siwahi kujua hilo jambo. Ni kama hili labda hii ni mara ya pili naliongea, hata mama sijawahi kumwambia. Naongea hivi kwa sababu huwa hawezi akapita YouTube, kwa sababu hana simu ya kuangalia YouTube. Akaenda kwa mganga wa kwanza. Mganga wa kwanza akamwambia, sasa sikiliza, huyu dogo huyu ametafuta uchawi wa nje. Maana yake amemtafuta mganga kutoka nje. Kwa hiyo kama unataka umpate, na wewe tafuta mganga kutoka wapi? Amemkwepa. Akaenda kwa mganga wa pili, wale wanaotumia maji au kioo, kwamba anaweza akakuvuta, akavuta sura ya mtu, ikafanya nini? Ikaonekana. Yaani kwa mfano labda si mtu anataka kukuua, amekuendea kwa mganga wa kienyeji. Sasa manake kabla hujafa unauawa kwanza kiroho. Labda inaweza ikaja picha yako akakuuliza, hey, si ni huyu, unataka tumfanyie nini? Labda ukachomwa kisu pale pap. Kwa hiyo pale amekuua rohoni, lakini nasubiri tu itokee kimwili. Unaweza ukashangaa mazingira fulani yanatokea, labda unapata ajali kwa sababu walikuwa wanatafuta sababu ya wewe uhai wako kuondoka. Kwa hiyo akaenda kwa huyo mganga. Huyo mganga akaanza kuvuta picha. Akivuta linakuja kanisa. Kwa mfano sasa, kama sasa hivi uende kwa mganga ukanivute, nitaonekana wapi na niko altareni? Si nitaenda jengo, tumsifu Yesu Kristo. Taenda jengo. Hivyo. Yule nafikiri alimwambia ukweli, akamwambia sasa sikiliza, huyu kuna mawili. Ukiendelea kumtafuta unakufa wewe. Cha pili, baba mdogo sasa ananiambia kilichotokea, Sio mimi tena, ananiambia. Akamwambia sasa sikiliza. Cha pili, huyu kwa hiki ulichokifanya na anachokifanya yeye, hebu zungumza naye, mwambie ukweli ili uwe salama, mwambie ukweli. Kwa sababu mimi nilienda kwenye ile ardhi niliyozaliwa, nikamwambia Mungu, mtu yeyote kwenye hii familia asije akafanikiwa ikiwa ataenda kwa mganga wa kienyeji. Yupo mdogo wangu wa baba wa mama mdogo, kabla sijafanya hivyo alikuwa saa nyingine analeta waganga pale nyumbani. Mara ya pili alipojaribu kumpeleka huyo mganga, hakufika kwenye ile territory ya pale nyumbani, alifika akarudi. Yaani anataka aingie kwenye territory ya eneo tulilozaliwa, akaambia hapa mimi siingii. Tumwabudu Yesu Ekaristi, muda umeenda. Tumwabudu Yesu Ekaristi, tutaendelea kesho.